Hello, karibu kwenye Life Wisdom Series na tunapata nafasi kila siku ya kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakatusaidia kuona namna ambavyo tunaweza tukaharakisha kasi ya mafanikio yetu. Unapopambana kutaka kufanikiwa, moja ya kitu cha muhimu sana ni kujua vitu ambavyo vimewakwamisha watu wengi wasiweze kufanikiwa kama ambavyo wametaka. Na wewe pia inawezekana kuna malengo mengi ambayo ulishakuwa nayo pengine mwaka jana, mwaka juzi, miaka miwili mitatu iliyopita, na mwaka huu pia umekuwa nayo, na sasa tumeelekea mwezi karibu nusu mwaka, pengine bado hujaona matokeo ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Sasa kiuzoefu ni kwamba yako mambo matatu ambayo yanachelewesha sana mafanikio ya watu wengi. Mambo haya yanaweza yakarefusha muda wa wewe kufikia malengo yako. Kwa maneno mengine ni kwamba jambo lile lile ambalo wewe unaweza kutumia muda mrefu sana, kuna mtu mahali fulani yuko anaweza kutumia muda mfupi kulikamilisha. Yaani kuna vitu ambavyo wewe ukiviangalia inawezekana unasema hichi kitu mbona kinachukua muda mrefu. Inawezekana ikawa ni pengine ujenzi wa nyumba, inawezekana ikawa ni masomo, inawezekana ni swala la kifedha, kuweka akiba, mambo mbalimbali tu ambayo unaweza ukawa na malengo nayo. Na kuna wengine wanafanikiwa mapema, lakini wako ambao pia wanachelewa sana kufanikiwa. Katika tafiti mbalimbali imeonekana mambo haya matatu huwa yanachelewesha watu wengi, yanawafanya wasiende mbele kwa kasi sana, na yanaweza yakawa chanzo cha wao kutofanikiwa kwa namna ambavyo wanataka. Jambo la kwanza ni tabia ile ya kuanza upya kila wakati. Yaani kuna watu ambao kila wakati huwa wanaanza jambo jipya. Yaani unakuta kuna kitu alikuwa anafanya mwaka jana, lakini mwaka huu ameanza kitu kipya. Kama ni biashara, alikuwa anafanya biashara mwaka jana ya kuuza spare, mwaka huu unakuta anauza mawigi. Ukuta mwaka jana alikuwa anafanya biashara ya kuuza samaki sato, mwaka huu ukimtafuta unashangaa anauza mbao. Mwaka jana ukiongea naye alikwambia alikuwa anauza nguo za wanawake. Mwaka huu unaongea naye anakwambia nimeanza biashara ya majeneza. Yaani ni mtu ambaye kila wakati anaanza jambo jipya, na mbaya zaidi kile anachokianza kihusiani na kile ambacho alikiacha. Sasa ukijikuta ukawa ni mtu wa namna hii, miaka nenda rudi, yaani kila siku unajitambulisha kwa jambo jipya, ina maana kuna kitu ambacho kitakufanya uchelewe sana. So moja ya swali langu kubwa kwako ni kwamba hivyo unajenga nini kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna watu kila siku wanajenga na kubomoa, wanajenga na kubomoa. Matokeo yake ni kwamba hakuna kitu kikubwa kinachofanyika kwenye maisha. Yaani kila unapoanza jambo leo afu ukaliacha, ukarukia jambo lingine kesho, tafsiri yake ni sawa na kusema kama vile unaanza msingi, unabomoa, unaanza tena upya kesho. Ukifika kidogo kuta mbili umeinua, kuta mbili unabomoa, unaanza tena kesho. Kwa hiyo utakuta nyumba unaojenga haiwezi kukamilika. Hii ndio maana kwenye moja ya kitabu changu kizuri sana ambacho ningeshauri pia kama hujakipata ukitafute, kinaitwa Tabia 12 Zinazoleta Mafanikio. Na hii ni utafiti ambao uliokufanyika Marekani na mtu mmoja anaitwa Steve Covey, na alipofanya akagundua kwamba matajiri na maskini kitu kimojawapo kinachowatofautisha ni tabia. Na kuna tabia 300 zinazowatofautisha maskini na matajiri. Na hii alipata hizi tabia baada ya kuwa amefanya utafiti wake kwa muda wa miaka 5, akiwa study maskini na akiwa study matajiri. Na ndio maana kwenye hichi kitabu moja ya tabia ya kwanza kabisa ambayo nimeieleza kwa mapana ni kuwa na kitu kinaitwa clarity of purpose. Yaani kujua unachotaka kwenye maisha yako. Kwa mfano leo umeamka, unaenda kwenye shughuli zako. Swali nikikuuliza, hivyo unajua unatafuta nini? Kama haujui unachokitafuta kila siku, utakuwa unaanza upya na hakuna kitu kitakupa matokeo makubwa. Kitabu hiki moja ya kitu ambacho kitakusaidia pia ni kujua unachokitafuta. Jambo la pili au tabia ya pili ambayo imewasababisha watu wengi sana wachelewe kutimiza malengo yao ni tabia ya kuacha kuendelea kila unapokutana na changamoto. Yaani kuna watu ambao wanatafuta mafanikio, lakini mafanikio yao wanayatafuta mahali ambako hapana changamoto. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba sehemu yoyote ambayo haina changamoto mara nyingi haiwezi kukupa mafanikio makubwa sana. Kwa sababu changamoto tafsiri yake ni kwamba ni fursa ambayo watu wengi wameiona na ni fursa ambayo inaweza kawatoa watu wengi zaidi. Kwa dalili ya uwepo wa changamoto sio ishara na tiketi ya kukufanya wewe uache kufanya, ila ni ishara ya kukufanya wewe upambane zaidi. Kuna watu ambao wakianza kitu, akianza kufanya kitu, akikutana na changamoto kidogo tu anaamua kuacha. Wengine kama vile wanasusa. Anasema, bana mimi naona hiki kitu hakifanikiwe. Kwa ameanza biashara, labda amekutana na changamoto kidogo anaacha. Ameenda kwenye kilimo, anakutana na changamoto ameacha. Ameenda kuajiriwa, amekutana na changamoto anaacha. Yaani kama vile anatafuta mahali ambako hapana changamoto. Na wengine unakuta mpaka wanasema, wanahalalisha, unasikia anasema, mimi nadhani huu sio mpango wa Mungu bwana, ngoja niachane nayo. Hapana. Sio kila ambacho unakutana nacho changamoto eti kwa sababu sio mpango wa Mungu. Hapana. Hata vitu ambavyo Mungu amekupangia uvipate, bado tutakutana na changamoto navyo. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye ukikutana na changamoto unaacha, hautafika mbali, kwa sababu kwenye kila kitu unachokihitaji kwenye maisha yako lazima kuna changamoto itakuwa iko pale. Ukikimbia changamoto, unakimbia mafanikio yako. Yaani ukiacha leo kwa sababu ya kuogopa changamoto, inakuwa ni tabia yako, na kila siku utakuwa unatafuta kitu kipya cha kufanya. Mwisho wake hadi unazeeka utakuwa hakuna kitu cha maana ulichokifanya, kwa sababu ni mtu ambaye utakuwa unakimbia changamoto ambazo zinakukabili. Kwa hiyo kama unakutana na changamoto leo, usifikiri kwamba eti changamoto zinaisha. Hapana. Ndio maana moja kitu napenda sana aliwahi kusema Jim Rohn, aliwahi kusema don't wish it was easier, wish you were strong. Kwamba usitamani kwamba kitu kingekuwa kirahisi, tamani ungekuwa na nguvu za kukikabili, kwa sababu kinachotakiwa ni kujenga uwezo wako wa kukabiliana na changamoto na sio kuongeza kasi yako ya kuzikimbia changamoto. Sasa jambo la tatu ambalo linasababisha watu wengi pia washindwe kutimiza malengo yao ni kuyumbishwa na fursa mpya nzuri zinazojitokeza kila siku. Yaani kuna watu ambao kila fursa mpya inayojitokeza mjini wanataka kuipata. Kwa hiyo inawezekana labda yeye anafanya biashara ya nguo leo, lakini akaanza kuambiwa unajua hapa mjini saa hizi makava ya simu yanauzwa sana, anataka kufanya hiyo biashara. Unajua leo kitu fulani kinatoka sana, anataka kwenda. Unajua vyombo vinatoka kutoka Uturuki, anataka kwenda kuchukua. Unajua kuna mafuta sio na fulani, anataka. Yaani kila fursa nzuri mpya, au anaambiwa bana kilimo fulani kinalipa, anataka kwenda. Sasa sio kitu kibaya kutafuta fursa, lakini huwezi ukajijenga kwa kila siku kuhama kutoka kwenye fursa moja kwenda fursa nyingine. Kuna watu ambao kila fursa mpya inayoonekana nzuri wanataka kuitumia. Naomba nikukumbushe jambo hili. Sio kila fursa nzuri ni sahihi kwako, na sio kila fursa nzuri ni kwa ajili yako. Kuna wakati inabidi uache fursa zingine zipite ili wewe ukomae na ulichokichagua ili uweze kupata matokeo. Usiwe mtu wa kutaka fursa, kila fursa uitumie. Hautaki kupitwa. Jifunze kuchagua kitu na kukiatamia hadi uone matokeo makubwa ambayo unayapata. Ukiwa mtu wa namna hii, maana yake itakusaidia kujijenga katika kiwango kikubwa zaidi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye kila siku unayumbishwa, kila fursa ikitoka unaitaka, hauwezi kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Na tarehe 6 mwezi wa 7 tuna tukio kubwa sana linaloitwa Setting Yourself Apart, namna ya kujitenga na watu wengine au kujitofautisha na watu wengine katika unachokifanya. Na hii ni semina ambayo itawasaidia maelfu ya watu, na wewe unaweza ukawa mmoja wapo. Tumefanya mwezi wa Januari na hii ni ya pili na ya mwisho kwa mwaka huu. Ukikosa hii, maana yake hakuna semina nyingine tutafanya. Mimi nitakuwepo pale kwa ajili ya kufundisha, lakini watakuwepo pia walimu wengine watakufundisha mambo mbalimbali, yakiwemo mambo ya fedha na uchumi, watakuwepo walimu mambo ya mitandao ya kijamii, namna unavyoweza kujenga biashara yako na jina lako na brand yako kwenye mitandao ya kijamii na vitu mbalimbali ambavyo vitaweza pia kukusaidia pia. Unaweza ukashiriki kwa kununua tiketi yako mapema kabla muda haujaisha kwa kupiga nambari 0758 498 373, 0758 498 737. Au unaweza pia ukatumia namba nyingine ambayo inaweza pia ikakusaidia, 0749 741 923, 0749 741 923. Ukipiga utaelekezwa pia namna nzuri ya kununua tiketi na uwahi tiketi yako mapema. Tiketi ni shilingi 30,000 tu na ni tukio la siku nzima. Kwa hiyo ni unaweza ukaona sio bei kubwa sana na watu waga wanajaa pia, kama last time watu walijaa kabisa. Kwa hiyo jitahidi pia upate tiketi mapema ili uweze kuhudhuria pia. Tukutane wakati mwingine tena kwa ajili ya kujifunza kwenye Life Wisdom Series, and seeyouatthetop.